Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo Updates. Ndege ya kijeshi iliyokuwa na abiria 38 imetoweka ikielekea Antarctica kulingana na taarifa ya jeshi la wanahewa wa Chile. Ndege hiyo kwa jina C-130 Hercules ilitoweka mwendo wa saa 12 muda wa Chile baada ya kupaa kutoka mji wa kusini wa Punta Arenas. Miongoni mwa waliotoweka na ndege hiyo ni wafanyakazi 17 na abiria 21 ambao walikuwa wakisafiri ili kutoa usaidizi wa kimipango. Wanahewa wa Chile wamesema kwamba operesheni ya usakaji na uokoaji inaendelea ili kuiokoa ndege hiyo pamoja na abiria wake. Kitengo cha habari cha EFE kimeripoti kwamba watatu kati ya abiria hao ni raia. Rais wa Chile Sebastian Pinera amesema katika ujumbe wa Twitter kwamba amefadhaishwa na kutoweka kwa ndege hiyo na kwamba anachunguza hali katika kambi ya wanahewa ya Cerrillos katika mji mkuu wa Santiago. Jenerali wa jeshi la wanahewa nchini Chile Eduardo Mosquera amesema kwamba ndege hiyo haikuonesha ishara zozote za kukabiliwa na tatizo kabla ya kutoweka. Amesema kwamba ndege hiyo huenda ililazimika kutua baada ya kukabiliwa na upungufu wa mafuta katika safari yake kuelekea katika kambi ya rais wa Chile Eduardo Frei Montalva katika kisiwa cha King George. Katika taarifa nyingine, ameongezea kuwa kampuni zote za ndege zilizopo katika eneo hilo zitasaidia katika usakaji wa ndege hiyo, na rubani wa ndege hiyo alikuwa na uzoefu mkubwa na huenda alilazimika kutua baada ya mafuta kuisha. Ndege mbili za kivita aina ya F-16 na meli 4 zimeenda kusaidia katika usakaji wa ndege hiyo. Chile inadhibiti kilomita milioni 1.2 mraba wa eneo la Antarctic ikipakana na ardhi inayodaiwa kumilikiwa na UK na Argentina, na katika eneo hilo inamiliki kambi 9 za kijeshi ikiwa ni nyingi zaidi ya taifa lolote lile duniani. Hii ni Uhondo Updates. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.